Sasa hapa sielewi huu wimbo najiuliza, turudi kwenye uhalisia, kwenye hizi zama ambazo tunaishi sasa, au tubakie zama za wahenga?
Umaanisha nini? Ndio.
Je, tukibakia zama za wahenga,
Sasa zama hizi uhalisia wake ukoje? Afu tukumbushane na wahenga pia nao uhalisia wao ulikuwaje?
Wahenga walikuwa wanajivunga hatari. Wahenga walikuwa hata akipenda hawezi, anaanzia wapi kusema? Yaani akiwa akitongozwa mhenga zao kwenye michongo Yaani anakubali baada kijana akipeleka proposal labda baada ya miezi 3, 4, 6 mpaka mwaka ndo anaweza akakubaliwa.
Anaficha hisia zake. Okay. Mizungusho ni mingi.
Mizungusho ni wahenga. Zama za sasa hivi ndo hizi.
Ndio. Karne ya 21 sasa hivi.
Hii hapa hii.
Mali
Mimi ni mali safi jamani, si mni approach.
Afu sina mtu, yani kwamba amnioni au
Sina mtu Na akiona muelewi, ujumbe ueleweki. Anakutokea.
anatafuta mbinu mbadala.
Ai, DM anakufuata wewe bro, mimi nimekuelewa sasa. Utatoa utoi.
Lakini si tunawasajiisha watu kuwa na uthubutu katika yale mambo ambayo wanataka kuyaelekea.
Sasa hapa ndo tukubaliane. Tunafanyaje? Umeona sasa nilivyoanza niliuliza swali, tunafanyaje?
Mimi nadhani kitu kimoja, kuthubutu sio mbaya, ni kitu kizuri, kwa sababu tunasema hivi, haujashindwa mpaka pale utakapojaribu ikathibitika umeshindwa, hapo ndo tutasema kwamba umeshindwa. Lakini kukaa tu hivi na haujafanya chochote alafu utuambie kwamba umeshindwa, hapo kuna walakini. Hebu jaribu, yani toka nenda kafanye, alafu useme nimeshindwa kwa sababu nilifanya 1 2 3 4 5 6. Katika kujieleza watu wanaweza akakupa mbinu mpya. Mimi kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasema hivi, mimi wewe hunipigi, tupigane hapa, ukinipiga ndo nitasema kwamba wewe unanipiga. Lakini tu eti kwamba eti mimi labda nikuhofie labda mwili wako, sijui labda wewe mdomo wako, sababu kuna mwingine ana mikwara mpaka unasema hapa nitafumuliwa vibaya vibaya. Alafu ukisema muingie mtu kati, hakuna kitu.
Unambonda.
Sijui unanielewa vizuri. Kwanza kitu kimoja, yani kabla ya kuthubutu mtu ajue, kwa sababu chochote unachotaka kuthubutu ina maana umeshajipima, ushajikadiria na ukaona kwamba hiki ambacho nakiendea nina uelewa nacho, ama nina ufahamu nacho, ama ninakiweza kwa asilimia, na hata kama nikishindwa nina hakika kwa hapo nitakapokuwa nimefika sitakosa mtu kunishika mkono. Na hata kama nitakuwa nimekosa mtu kunishika mkono, yeye kwa kujiongeza sasa atatafuta namna. Sasa shida inakuja kwenye hii mali safi. Unajua kuna ile wanasema ndivyo sivyo, kwamba wewe unaweza ukawa unajiona safi, lakini sasa wale wanaotaka hizo mali wanaona hiyo ni mali chafu.
Oh yeah.
Yaani kuna namna ambayo, kuna siku nilikuwa nasoma maandiko tu machache machache huku kwenye mitandao kwamba kuna mtu alikuwa anaeleza tofauti kati ya mwanamke na mke wa mtu, mwanaume na mume wa mtu. Unaweza ukawa ni mwanamke lakini hauna sifa ya kuwa mke wa mtu. Unaweza ukawa ni mwanaume lakini hauna sifa ya kuwa mume wa mtu.
Mama mtu.
Kwa hiyo wewe unaweza ukajiangalia, mimi ni mwanamke ni mzuri, mbona ninaongea kwa utulivu, mbona ni mwanamke ambaye naweza kumsikiliza mtu, yani nina subra ya kumsikiliza mtu hata kama ananiambia kitu kizuri au kitu kibaya.
Oh yeah.
Mbona ni mtu ambaye nina upendo. Kwa hiyo naweza nikaishi sehemu yoyote. Mimi sio mtu wa kuumizwa na hisia za mtu, yani mtu hawezi kuniumiza kwa mtazamo wake. Kwa hiyo ndoa ni kitu ambacho nakiweza. Sasa wakati huu sasa ukirudi kwenye uhalisia, yule muoaji naye ana vitu vyake ambavyo anaviangalia, kwa sababu hao wawili wanapokutana kunakuwa na mtu anakuwa na malengo yake, yule mwanaume na mwanamke naye anakuwa na malengo yake.
Yeah.
Kwa hiyo akikutana kwa pamoja hawa watajadili, je, kuona malengo yetu yanaweza yakatembea kwenye njia moja? Alafu sasa yale malengo yao wanayafanya yanakuwa ni malengo ya pamoja. Je, wanaweza kusaidizana katika kuyafanikisha yale malengo ya pamoja, ambayo kama ni wewe Rita utataka ukue katika karia yako, je, huyu mumeo anaweza kukusupport?
Ataruhusu.
Je, wewe unaweza kumuunga mkono mume wako? Je, wewe unaweza kuwa msaidizi kumkuza mume wako kiuchumi? Sasa ile mtu anajua kwamba mbona mimi sina shida jamani, nafanya kazi. Yani ni mwanamke ambaye, lakini sasa kuna mtu kuna namna ambavyo anapima, anaona hapana, hii mali chafu.
Mbona mali chafu?
Yani hii ni mali chafu.
Umenikumbusha halmashauri za utogati chafu.
Sijui unaona bado hamjafikia.
Kwamba bado hamjafikia. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kwa namna ambavyo unajiangalia unasema mimi nina kalio. Alafu muda huo walioko sokoni hawataki hicho ulichonacho wewe.
Oh.
Wakiangalia zama zilizopo wanaona kwa sababu hii hata ukiwa na asset ya namna hii na sasa hivi hali ipo katika upande huu hapa, hii itakuwa ni mzigo. Sasa hiyo wakati wewe unapambana kujitengeneza huku, wenzako wanatafuta Wanaangalia kilichoko kichwani.
Naona na wanavyokufyonza wenye makalio yao.
Je, hiki huyu atakuwa mama wa watoto wangu? Unajua kuna mwingine anataka apate labda mwanamke au mwanaume ambaye watakuwa kiuchumi pamoja. Lakini kuna mwingine ambaye anataka wa kumfanya imani yake ikawa thabiti zaidi.
Oh yeah.
Lakini kuna mwingine anataka labda muonekano wake.
For sure.
Labda anataka awe mashuhuri. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna mtu anataka tu kuwa na watu maarufu tu ili na yeye awe maarufu. Unafahamu fulani aliwahi kuwa na mahusiano fulani. Katika kumzungumzia tayari lengo lake linakuwa limefanya nini? Limetimia.
Limetimia.
Sasa wewe hapo mali safi upo soko gani? Wewe unakwenda Tandale wakati wanunuaji wa bidhaa yako wapo Buguruni.
Akia nani?
Unaweza ukawa mali safi lakini sehemu ulioenda soko chafu.
We, wanasema kumeanza kuchangamka jamani. Kwenye pilika pilika kumeanza kuchangamka.
Hatari. Kwa hiyo mwenzangu unaweza ukawa mali safi lakini haupo katika eneo sahihi. Kweli ni mali safi kwa namna ambavyo unavyojiangalia.
Oh.
Kwa sababu kila mtu ana kipimo chake na ni nzuri kujikubali wewe kabla wengine hawajaanza kukukubali.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa sababu pia ukisema usubiri watu wakukubali utakesha. Yaani binadamu jinsi tulivyo, kuna wakati tunajua kabisa kwamba unafanya vizuri, lakini hatuwezi kusema ili ujisikie vibaya, ili ujione wewe si kitu chochote.
Oh yeah.
Kwa hiyo kujikubali sio mbaya, ni nzuri. Ila kwenye sasa kutaka watu wakutambue, angalia unakwenda wapi. Sasa wewe unakwenda kwenye watu ambao yani hata uwaambie nini uwezi kuwaambia swala la kutofanya kazi. Wao wanaamini kwamba Mungu atashusha riziki anytime.
Hatari, hatari.
Afu wewe unaenda pale unahubiri, jamani, unajua ukifanya kazi hivi wewe unaongea nini?
Ngumu hiyo. Ngumu hiyo.
Kwa sababu yeye amepata kazi.
Ngumu hiyo.
Yaani kisa anafanya kazi. Anasema kwamba aliyempa yeye ndo anatunyima sisi. Hamna kitu chochote. Hawa watu wakisha nini?
Wamekubaliana na matokeo.
Si unaelewa vizuri? Hapo mama ni utaumiza, utapoteza muda. Lakini angalia sasa, mimi hapa kweli najijua niko mzuri hivi. Ni watu ambao wako kama mimi, wako upande huu. Unakwenda kule. Sasa wewe upo hivi, upo C, unakwenda F, utakesha. Mali safi utachafuka kabla hata hujafikia wanunuaji.
Nimependa hiyo. Hasa jamani, sikizeni maneno ya Muhenga. Muhenga aliyebarikiwa kuishi kwenye hizi zama za Gen Z anataka kushare mawazo. Muhenga mie.
Ndio.
Ngoja niwaambie kitu. Mimi hapa ninachokiona, mnaotusikiliza nyinyi ambao ndo mnaelekea huko ambako sisi tayari tushafika wenzenu. Iko hivi, jitulize dada. Jitulize tuli na kurudisha kwenye ile methali waliosema wahenga, chema chajiuza.
Chajiuza.
Tuliza akili yako.
Kibaya chajitembeza hapo, malizia.
Kibache maki hii mali safi. Ai.
Mimi ni mali safi.
Yaani hiki ni kibaya chajitembeza, hana lolote.
Kabisa.
We mali safi, simni approach.
Approach hiyo vipi?
Kaka.
Hivi wewe Rita una njaa?
Kaka.
Wewe una njaa. Chakula unakiona utachakula?
Kaka, utakula.
Sasa
Utakula dada. Wanasema tuliza nini?
tuliza mshono.
Tuliza mshono. Yaani tuliza mshono. Hizi zama na namna ambavyo dunia inaenda sivyo kama unavyofikiria.
Hakika.
Kwanza hivyo unavyosema mimi ni mali safi, simni approach.
Watu wanajua Wajua garasa hilo, wanakuambia garasa hilo hamna kitu hapo.
Ndugu yangu utakao wakaribisha. Kuna hiyo wanajua hii hamna kitu, lakini kuna wale wanasema kajileta mwenyewe.
Sasa wacha tumpopoe.
Tumparure, tumkwangue, si ana shida huyu.
Wanakupopoa kweli kweli. Ndio.
Yapo anyway. Niseme kuna Kiswahili fulani, anyway ngoja nikiache kwa sababu unaweza kusema kasema neno fulani hivi limetukereketa. Ngoja nimnyongoneze Yusuf kama anaweza akanipatia Kiswahili kizuri.
Hao ni wakengeukaji. Wamekengeuka.
Litumie Kiswahili hiko. Wapo waliokengeuka, wao hawana cha kupoteza, hawana hasara.
Kabisa.
Hawajui, wao wanasema wapi wamefungua dirisha kukuparua.
Wanatia timu.
Alafu kwanza wanajali nini? Si ulisema mwenyewe? Baada ya hapo asema mali safi utakuwa wewe. Ai!
Mali safi zile kule zimetulia.
Kwani utandawazi umetufanyaje utandawazi? Si tumeuruhusu wenyewe. Sasa hivi tunabaki utandawazi. Jamani umetuharibia watoto.
Utanda. Wenyewe yaka umetulia zake.
Jamani utandawazi. Kwani si mlifungua milango yenyewe? Mkaona haitoshi, si mkafungua na madirisha.
Ndio.
Si mkaruhusu.
Wakaona haitoshi wakatoa na paa waingie kwa juu.
Haya unamlaumu nani? Ngoja nikwambie. Perfume inasikikaga tu. Inasikikaga tu. Yaani watu watanusa.
Unaja kwambia nuse nuse.
Yaani Inasikikaga.
Unasikia Ninuse, nuse, nuse.
Inasikikaga.
Hata tusipokunusa tutajua kwamba unanukia au unanuka.
Inasikika kwamba kuna zile perfume zinanukiaga tu, unasema jamani, mbona nilipaka toka asubuhi, umeisikia? Nasema jamani, perfume yako nzuri. Kwani nanukia? Tulia mama, tulia. Hakuna cha mimi ni mali safi, mni approach, hakuna tuliza mshono, chema kinajiuza, taarifa zako zitafika tu. Just behave yourself.
Hatari kweli kweli. Yourself.
Mhenga nimesema, behave yourself.
Abafando yourself.